Kawira hapo kidogo, huyu Kawira Mwangaza kidogo na hiyo ya Joho kidogo. Niko naoma, sitazungumza sana. Mimi nataka kuzungumza hii Kenya, sijui tuenda wapi. Hii Kenya mtu mzuri hatakikani. Hii Kenya mtu mzuri hatakikani. Hii Kenya watu wamependa, hata mtoto amependa corruption. Tuangalie ya Kawira Mwangaza. Kawira Mwangaza wakati yenye alichaguliwa gavana, magavana wengi, hata mimi sana sana wale wa Kisii, Simba Arati, alichukua MCA akapeleka China, kuwatembeza China. Kuna MCA hawajaifika China, wakakula huko, wakakula kama ni umbwa, wakakula kitu ya China huko, wakarudi wakasikia vizuri. Abdulswamad naye hivyo hivyo, tuliona akiita ma MCA wakakula vizuri, na magavana wengine wakafanya hivyo. Kawira Mwangaza ameleta Biblia kwa ofisi yake, akasema mimi hii kuwahonga istahili, hii kuwahonga istahili. Ndio maana wale ma MCA wakamwekea maneno, na hii maneno yenye wamemwekea, tumeona ndugu yangu nani, ndugu yetu Deputy President wa Kenya Rigathi Gachagua akimwambia huyu mama, "Mama, nao angalia hawa watu, usiwe mikono migumu." Hakuna mtu mwenye ataweza tegemea mshahara yake bila kupita hapa nyuma, hata mupe sewage atengeneze, mupe kabro aweke. Lakini mama yeye amesema, mimi naangalia Biblia. Na nyinyi mapasta, kama ni kazi ya kanisa, fanya kazi ya kanisa, achana na mambo ya siasa. Siasa hutaweza. Siasa ukiingia pale utapata umeingia kwa shetani. Wacha nitoka hapo kwa sababu nirudi kwa Joho. Tumeona kuna watu wengi walikuwa wanauliza mambo mengi, mbona Ruto ameleta hawa Azimio hapa kwa serikali? Nimekuja kuona kitu moja kupitia kwa Joho. Najua Joho, kuna vitu vingine Ruto angefanya, kama kuondoa watu wenye wamenunua beach plot.
Unasema mama alionewa. Kulingana na wewe unaona mama alionewa.
Mama alileta kanisa ofisi. Na hii Kenya ni corruption. Ukiingia kwa kanisa na ulete kanisa na hawa watu wanataka kukula. Si nimekupea example, Simba Arati aliwapeleka China na Abdulswamad uliona akiwaita hapa akiwapea, na wale wengine tuliona ma MCA wengi wakiletwa Mombasa wanakula. Sasa mama yeye amewaambia hiyo pesa yenye mnakula, afadhali ninunulie hao wananchi wangu ng'ombe, kila mtu ng'ombe, ng'ombe afuge ili waendelee, na hawa watu hawataki. Na mkubwa wao, president na deputy wao ndio corruption wakubwa. Na hao wakasema lazima watu wetu wakule. Ukiangalia ile Meru, UDA ndio wengi, na UDA na leader wao. Leader wa UDA ni President William Samoei Ruto. Ruto angepiga simu moja pale kwa majority leader wa Senate, ule mama angetoka. Ndugu yangu, nipe nafasi, utaingia hapa na ongea mambo yako. Na wewe mtu wa chapati utaongea mambo yako hapa. Angalia, mimi niongee yangu, niondoke na ongea mambo yako. Kama ni ya chapati hapa sawa, kila mtu aongee mambo yake. Sasa mimi nasema hivi, president na deputy wangepiga ile simu pale usiku, vile wanafanyanga zile siku zenye hapo nyuma alikuwa anataka kutolewa, walikuwa wanapiganga simu. Unaona nani, Senate, speaker wa Senate, nani huyu King amesema tumemaliza, lakini round hii amenyamaza. Amenyamaza, hakutoa nini. Nikija hapa kwa Joho, kwa sababu ya homa nataka niongee haraka. Nimekuja kuona ukitaka kushika mwizi, andika mwizi hapo kwa kulinda miwa. Kuna vitu vingine president angeweza, kama kuondoa watu wenye wamechukua mashamba ya beach plot. Joho vile amekuja pale, hata nimeona wengine pale wakiwa na uoga, kwa sababu unajua Joho si mtu wa kuogopa. Mwenye aliona Joho hata alikuwa anaenda kulegesiana na Uhuru pale, anamwambia, "Wacha nije nikujibu." Hao wenye wamejenga pale beach plot, hata Ruto mwenyewe hawatampigia simu kwa sababu sasa wataungangana na Joho. Na kitu kingine, broker hakuna siku ameinunua gari. Broker hakuna siku ameishi kwa nyumba, anaishi kwa guest. Nikizungumzia nani nikimaliza? Raila Amolo Odinga ni broker wa siasa. Raila hataki uongozi. Na hii broker yake ni nzuri kwa sababu hata mahindi inatoka Kisii, broker anashika anakuuzia, unarudi Kisii na gari haina mahindi. Raila ni mzuri, mimi naona broker wa Raila iko sawa, talent yake aendelee vizuri. Mimi naona Joho atafanya kazi vizuri na ameweka watu wake na ile finance. Na hii finance, wananchi msiwe na wasiwasi. John Mbadi atalinda pesa. Hakuna siku, hakuna corruption ya umeiona Mjaluo akiwa na kaspa ya wizi. Mjaluo.